Vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ukisikia heka heka na mishemishe ambazo tumeanza nazo 2023. Hii ndo Januari jamani, Januari ya mambo mengi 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 sana. Wema Sepetu bana amekuja na kumjibu PCK, amemjibu PCK baada ya kuandika waraka mrefu sana. Amekuja na kuscreenshot na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na yeye kuandika na yeye waraka mrefu akimjibu kuhusu tuhuma ambazo amempa kupitia ukurasa wa Wema Sepetu bana, na yeye amekuja akazungumza ya kwake, amesema ya kwake unapoambiwa heka heka na mishemishe za Januari ni kama hii hapa. 2023 tumeianza kwa heka heka sana jamani. Wema Sepetu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye amekuja na kuzungumza haya hapa ambao tunaenda kuyanukuu. Amesema hivi: wewe mbwa kasoro mkia, Wewe mbwa kasoro mkia, achana na mimi. Unataka chapati au unataka chapati au dash dash. Akaweka alama yake ya kuuliza. Ulivyokamatwa na kufanyiwa unyama na wanaume wenzako wo, na nikakuachia ishu ya kunizulumu USD dola 32,000, pesa nyingi sana hii wewe. Wema Sepetu alizulumiwa na ex wake. Akaendelea kwa kusema hivi: usinichukulie poa, unanichokonoa sana, panzi poli wewe, uwezo wa kunipa nyumba huna, tapeli mkubwa wewe, kichwa kama dafu. Oh, kichwa kama dafu, hata muda wa kukuongelea, Hata muda wa kukuongelea sina, tumbili wa hedi wewe. Ulienjoy spotlight ya muda mchache, Ulienjoy spotlight ya muda mchache. Oh, waliosoma Cuba hapa ndo wataelewa. Ukanogewa, ehe, rudisha pesa yangu fisi wewe, Rudisha pesa yangu fisi wewe. Akaendelea akamalizia kwa kusema hivi: hili liposti lako limenitia hasira sana, walai umetaka airtime kidogo, ehe, mixer vya yoyo, kila ukihema mbwa mmoja wewe, Kila ukihema mbwa mmoja wewe. Akaweka emoji za makasiriko nyingi za kutosha. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Wema Sepetu kwa ex wake huyo, lakini watu mbalimbali wamekuja akaendelea kuizungumzia hili alivyomalizia eti 7 day, akaweka emoji za kucheka 7 day ya oh, akaweka emoji za makasiriko 7 day ya maneno ya Wema Sepetu hayo. Lakini wadau mbalimbali walikuja na wao wakazungumzia baada tu ya kichambo hicho ambacho amekipata PCK baada ya kuandika waraka mrefu ambao nimekusogezea hapo chini, nadhani umeutazama na hiki unachokisikia kutoka kwa Wema Sepetu, mbwa kasoro mkia. Oh, mabango ya kutosha. Amezulumiwa pesa ndefu sana hii, dola 32,000. Oh, lakini wadau kama huyu hapa alikuwepo Juma Lokole, Lukamba na wengine kibao wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao. Lakini huyu hapa alisema rudisha tu nyumba mama, usituambie maneno mengi, rudisha hiyo nyumba. Oh, Juma yeye alisema nini? Yeye alisema hivi: Wema achana naye, hiki ndicho alichokuwa anataka, upaniki upo apostiwe. Juzi katapeli wa mama wa watu kwa kusema anatoa msaada, achana naye, mwache, tushamchoka, anaga trending nyingi zaidi yako. Oh, PCK. Juzi tu umetoka kuzurumba na wa mama. Ni maneno ya Juma Lokole huyu. Lakini huyu hapa Luludiva Shosti huyu wa Sepenga alikuja akasema hivi: kwa switch where who, kwa switch where who, kuna menzi ziko nafunza kwa kichwa, pole my woman Wema Sepetu. Oh, kuna menzi zinafunza kichwani mwao, lakini unataka chapati wewe. Oh, PCK ya Vovo. Oh, chama cha wasoma komenti Tanzania cha wakosti kimeumana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu aliandika hivi: huyu ng'ombe kwa nini msimloge jamani? Wachawi wenzangu, tuna kikao usiku. Huyu Huyu fala mmoja PCK wachawi like hapa kama utahudhuria kikao, akaweka emoji za kucheka. Oh, eh, eh. Ah, la, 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 la. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hivi mmepiga hesabu USD dola 32,000 ni sawa na milioni 73. Hili lijamaa lilichangia kwa kiasi kikubwa kumpoteza madam. Nakumbuka that time Wema alikuwa wa moto sana eh? Dola 32,000 sawa sana na hiyo kweli du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi sawa, amekutapeli ndo mwambie kichwa kama madafu dafu kweli, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alianza kwa emoji za fire, nimesoma hadi sioni, lakini huyu hapa mpe vyake da Wema, lakini kwani kuna nini tena humu? Akaweka emoji za fire, akaweka emoji yake safi kabisa kumnyoshea mikono da Wema. Ukimya nao nijibu sana, mtangulize Mwenyezi Mungu, pia kaa kimya, anatafuta kiki za mitandao huyo, tena kuacha kabisa, asitake tumvalie vibwanga huyo mwenye kichwa kama shetani. Oh, kaa kimya bana, anataka chapati huyo. Mabomu yanarudishwa sasa. Oh, mabomu yanarudishwa sasa. Pole dada Wema, mwachie ala, lakini wame eti we nani mbwa mbwa kasoro mkia du. Timu Wema bana amecharuka sana kwenye komenti humu ukifuatilia. Kwani dafu sasa? Kwa nini dafu sasa? Kama Wema kuongea na hakajui, ila sasa maneno yake eti dafu nimecheka. Oh, aliweka emoji za kucheka. Kwa nini dafu? Kawema akajui kuongea ila maneno yake sasa du. Eti dafu, nimecheka sana. Kumekucha jamani, madam ongea, ongeza dozi, usiondoke sasa kwenye hiyo nyumba kwa sababu unamdai kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwani leo tarehe ngapi? Wanajumlia ya muungano wa Tanzania. Oh, tunaelekea mwisho mwisho, shamla shamla za Januari zinaelekea mwisho mwisho hizo. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.